Ile ilikuwa inasema uze dukani nilinde getini, rungu na mkuki mkononi, uze dukani nilinde getini, rungu na mkuki mkononi, aje jambasi na SMG, mimi na mkuki mkononi, aje jambasi na SMG, mimi na mkuki mkononi. Ilikuwa inazungumzia jambasi akikuja na SMG, mimi na mkuki na rungu wangu hawezi kuniweza, na kasi yetu ya ulinzi iko hivyo. Mimi natumia silaha ya baridi, ile ikikuja na silaha ya moto tapambana hapo hapo mpaka itaeleweka.
Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Mama yetu sasa hivi anakukosha na amekurudisha kwa kasi.
Na mimi nasema tu kama wanaweza kunisaidia kunipa nafasi ya kuweza hata kumsamilia, hata wanitupie namba yake ya simu nimtwangie tu nimsamilie hata siku moja tu.
Mama Samia.
Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ile mama inasababisha nitoke kwa kichaka na kuanza kurudi sasa kwenye game hii.
Kwa hiyo sasa mapokezi ya mama yamekuwa ni makubwa hadi kwa upande wako.
Kwanza ni kubwa sana. Na nikikaa nikisikilia, unajua mwaka wa zamani kulikuwa na hii kitu television, kina mama watu wanaangalia television, tamthilia ikianza kina mama wanatupa ndoo kule kwa bomba wanakimbia kuangalia hiyo. Siku hizi tunachekesa na watu haitupi ndoo tena kukimbia kwenye TV. Hamuna watu wanafanya hivi.
Teknolojia imekuwa.
Watu haitupi ndoo kwa sababu unakuta unachekesa watu wako kwenye gari, lakini wanafunua simu wanabonyeza. Kila mmoja anakula raha kwenye simu yake. Kwa maana hata mkiwa wachekesaji wangapi, kila mmoja anashinda mechi zake. Wewe unacheza mchangani utajua mwenyewe, yule anacheza kwenye kiwanja wa majani mzuri atajua mwenyewe. Lakini wote kila mmoja anaonekana kwa wakati yake.
Kila mmoja shinde mechi zake za nyumbani.
Ndio. Na tukichanganya na TV tena ndio hii inaitwa bomb blast. Inakuwa huku inalipuka, huku kwenye simu inalipuka. Na TV ilikuwa na coverage ambayo inaonyesha limitation, inacheza ndani ya boma. Kama ni Tanzania ni Tanzania, kama ni Afrika Mashariki ni Mashariki, kama na Mashariki na Kati kule nimeenda kwenye show Rwanda, nimeenda Kongo na Burundi, nikuta napokelewa vizuri kwa sababu ya kanda CD ilikuwa inapenya. Sasa CD ikipenya kule ndio tunapokelewa. Sasa hivi nguvu ya CD inazidiwa na nguvu pia ya mtandao. Sasa tunacheza na vitu tatu. Unacheza TV, unacheza CD ambayo watu wanabonyeza kwenye flash, wanapachika kwenye mabasi ya kwenda Zambia. Nimeenda Lusaka kule ilipokelewa vizuri. Kuna wimbo moja nilirekodi Zambia na producer moja anaitwa Aknex kule. Nimefanya Zambia nikawashirikisha wanamuziki wawili, mmoja anaitwa Simple K na mmoja anaitwa G4. Walikuwa kwenye kundi moja inaitwa Nyamuka Nyamuka ya Wazambia, wanamuziki wa Zambia. Nilifanya nao kule video, nikafanya kule, nikaja nikamalizia Tanzania, ikachanganywa na ikachezwa hata hapa TV za hapa na kule, lakini ilikuwa naona kwenye mabasi watu wanachomeka, wananyonya ile, wanatembeza. Sasa tunapata platform mbalimbali, TV, flash pamoja na mtandio.
Hebu tupe hicho kionjo kwanza cha nyimbo ambayo uliweza kuitoa.
Ile ilikuwa inasema uze dukani nilinde getini, rungu na mkuki mkononi, uze dukani nilinde getini, rungu na mkuki mkononi, aje jambasi na SMG, mimi na mkuki mkononi, aje jambasi na SMG, mimi na mkuki mkononi. Ilikuwa inazungumzia jambasi akikuja na SMG, mimi na mkuki na rungu wangu hawezi kuniweza, na kasi yetu ya ulinzi iko hivyo. Mimi natumia silaha ya baridi, ile ikikuja na silaha ya moto tapambana hapo hapo mpaka itaeleweka. Hapo sana.
Mapokezi alikuwaje?
Mapokezi ngoma ilikuwa ilipokelewa vizuri, lakini pande ya nikaja nikatoa ingine na Rich Mavoko na Kitokololo. Ilikuwa inaitwa Yellow Masai. Ile ngoma ikuweza kutembea sana. Nilifanya ya kwa upande wa promotion. Kwa wazungu wanasema promotion, kama kutangaza tangaza itembee. Nikawa ile muda hamuna, nikaanza kusafiri kwenda nje ya nchi na masuala hii ya mambo ya hii ya kasi. Kwisha habari. Kwa maana tena muziki ile nikatupa mbali, nikaendelea na mambo hii kushika vitu mbili ikanishinda. Na sasa nimerudi sasa. Sasa nitaanza kucheza, kufanya mpaka na hii wanasemaje hii ya kufukua fukua mpaka fumbi inatoka na huku vijana ineka. Hiyo sasa. Hiyo nitaweka. Sasa hivi na hasira naimba hata matangazo ya kifo. Na hasira.
Matangazo ya kifo.
Mimi natwanga tu hata matangazo ya biashara mimi naimba tu sasa hivi. Ni saa furugwa sasa.
Wanakufuata.
Mimi nacheza na sasa hivi ukileta mchezo nitafanya vitu mingi kwa sababu Mama Samia Suluhu anaruhusu hii kitu iende, Nitacheza na nataka nibuni hata na biashara mpya ambayo hata watu bado hawajawahi kufanya.
Mfano Mama Samia Suluhu amekuita jukwani, kuna sehemu anaongea na Watanzania akakuita jukwani uweze kuwaburudisha kidogo. Ni kipi ambacho kwa mara ya kwanza utaweza kukifanya?
Mara ya kwanza naweza kuanza kusimia kwanza. Alafu nikisa nitasimia kwanza.
Unaweza?
Alafu nikisa amuka pale naanza kwa kumshukuru kwanza. Alafu sasa ndio naanza kutwanga maneno.
Okay, mfano sasa Mama Samia yupo hapa na Watanzania, hebu tupe hicho.
Sasa kama kwa mfano ndio iko hapa. Naanza kwanza kuambia shikamoo mama, alafu naanza kutoa shukrani. Mama, nashukuru sana kwa pale ambayo pahala imetoka, shuka hii ilikuwa inapotea, sasa shuka inaanza kurudi kwenye TV. Ingarai sasa nasema Mungu aongezee we miaka ya kuishi sana, hata kama itakuwa sio ya kukaa kwenye urais, ukifika pahala ukisema inatosha, lakini sisi tutaendelea kukukumbuka we kama mnara ile ya Babeli ambayo ilikuwa pale, watu wakabisana lugha alafu ikabaki pale. Mama, endelea kukomaa kwa sababu sio kila mtu atakubali wewe. Kuna watu itakuja itabisabisa, lakini we silale, endelea tu kupambana, pambania sisi kama vile ambaye haubagui au uchagui wa kuweza kumsaidia. Unasaidia wote, unapambania wa vijana, watu umri ya kati na wazee wote. Wewe sisi pambania tu tuweze kusogea, sababu rasilimali watu, we ni rais ya watu. Sisi watu ikiwa hamuna uwezi kuongoza mtu. Sisi tukiendelea kukua hivi, ulisema mfuko yetu inakauka, sasa mfuko ina maji maji, sasa inamerenyeta, ni kwa sababu ya wewe mama. Ay, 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 kama namuona hapa ama kama namuona ati ai mama, ama imekuja kweli nini? Ah, naona mpaka yani kama sasa hivi ndio nimesimama hivi naona bendera bendera inasunguka hivi ngaraido. Ai. Halafu kuna pahala, kuna siku moja nikasema kwani rais si analindwa? Ile gari ikipita ikilia vile, mara ya kwanza nilikuwa nafikiri ni magari ya watu wanauza koni. Ile kulie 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 kulie, nasogea barabara hivi naona kumbe ni mheshimiwa anapita. Aya, nikasogea pembeni nikasema nisije nikachapwa rungu. Baadaye nataka nikimbilie, nichukua doba doba nifuate pale, nikaende angalau niende nimfuate, nishike mkono nimsamilie. Lakini ile ulinzi iko pale ni kubwa ati. Nimerudi sasa nimejipanga, makati ingine nikienda watafunja miguu.
Wavunje tu miguu.
Lakini nisamilie mama. Lazima. Ni lazima nisamilie mama. Sikubali niweke kumbukumbu ya kumsamilia na kumpa sifa yake ati.
Mwambie tu.
Nimwambie kabisa. Na hata kama wataweza kunitupia namba ya simu nimsamilie kwa mbali, nimtupie salamu kama mawe, sio mbaya. Siwezi kusahau mara ya kwanza makati nimekuja Sadalama. Likuta hali ilikuwa ni ngumu ya uchumi mimi kwa mimi kipande yangu. Na hii sikuambia hata bambo kwamba nilikuwa na mahesabu hiyo. Ilikuwa kupanda kwa upande wa gari si hela, nauli. Na kama wanajua Sadalama kila kitu ni hela. Unaweza ukatumia nauli ndogo, ukanywa maji ya 500, ukalipa choo 2000. Sasa nikapiga mahesabu. Hapa usafiri kila siku kulipa nauli sio kweli. Nikaenda Kariakoo kutafuta viatu ya matairi. Roho mimi ingepasuka ati. Ile kiatu nikaambiwa bei 12,000. Sema nilipojaribu nikaona hainitoshi. Kumbe ile kiatu kuendesha ni mazoezi ati.
Matairi.
Kiatu ile ya matairi ile nilijua nitaokoa nauli. Nakuwa napanda na nikifanya hivi naenda tu. Kumbe ningepasuka ati.
Utoke Dar, utoke Ubungo hadi Kariakoo bila kutumia gari.
Kumbe lami inadanganya, nikimeleta mingi sana hiyo. Ningepasuka siku nilijaribu hivi, kila nikifanya hivi naruka karatasi.
Lakini sasa hivi tunatumia tu usafiri baada ya kuwa mama yupo madarakani, usafiri, pochi imejaa nini?
Sasa hivi natafuta mazingira fulani niweze kufungua hata na biashara ambayo hamna mtu anaye. Hamna mtu ambaye amewahi kufungua hiyo.
Biashara gani hiyo?
Nataka nifungue kituo ya polisi. Nachukua fremu, nafungua kituo ya polisi, alafu naweka ile msikari ambaye ni staff ndio naajiri pale. Alafu tukikamata jambasi tukiweka mle ndani, ile hela ambayo jambasi inatoa ya faini ndio inakuwa inaendesha hiyo biashara, nakuwa nalipa pango na nalipa na mshahara na mimi naishi. Sasa sijui kama watakubali.
Unazingua.
Sijui kama watakubali kweli kunipa hiyo nafasi nianzishe hiyo. Lakini nitapigia, kuna ndugu yangu mmoja yuko Arusha huko, nitapigia simu tushauriane, anaitwa Juma Papa Promovich. Namuuliza kama hiyo biashara inawezekana. Kama akiniambia akinisauli tunaweza tukaanzisha.
Ni moja ya harakati za mwaka 2022.
Mwaka mpya, mambo mpya.
Lengo lako
Nataka nifungue hiyo. Nakuja na kama ikishindikana naweka hata tofali ya kukodisha, basi nakuwa na ufatauti na ile ingine. Mtu ananunua kabisa kabisa imepeleka, lakini mimi naweka nakuwa ni ya kukodisha kodisha tu.
unakodisha kwa muda gani?
Inakuwa inatemegea sasa na hela mtu ambaye analipa. Kama unaweza ukalipia tofali moja 500 kwa siku, ukikaa naye mwezi mmoja unapiga hiyo, unavunja, unarudisha pale na mwingine anachukua, siku inaenda.
Mpango
Ni mpango, na hii sio mpango ya mwenda wazimu.
Masai Nyota Mbovu.
Masai Nyota Mbovu. Na nimekuja sasa na kitu ingine ambayo naifikiria kwa sasa, kwa sababu siko kuna yani nina timu ambaye iko kwa ajili ya kuweza kusupport kazi yangu ambayo inaenda. Timu ina support kazi yangu ambayo inaenda, ni tofauti na vile ambayo ilikuwa zamani. Zamani ilikuwa naweza kufanya nikaamuka mwenyewe tu, halo, kuja huku kufanya hii, nikaenda nikafanya tu, lakini sasa hivi naweza kukaa kusauliwa kama nafanyaje ili niweze kufanya kitu.
Da, sasa noma. Okay, watazamaji ambao wanakutizama, mashabiki zako ambao ulipoteza nao kwa muda mrefu kidogo, lakini umerudi, neno moja kwa mashabiki.
Mashabiki yangu naambia wakae mkao wa kula, mkao ya kutafuna. Sasa hivi niko kwenye kazi na nachapa kazi, na hapa niko kwenye mazingira, niko mazingira ya location napiga kazi. Kuna kazi ambayo inakuja, zinakuja kwa moto, kwa kasi kubwa sana, chini ya director Kalunde Kweji. Alafu tunaweza kupambana mpaka tuhakikishe hii maneno watu ambaye ilikuwa ni misi lasa kutoka kwa Masai Nyota Mbovu sasa inakuja. Si, yani inaitwa ni full package. So ile ya kidogo kidogo. Yani inakuja kwa moja kwa moja. Wafurahi kabisa.
Ahadi yako kwa mashabiki kwa mara ya mwisho, je, utapotea tena kama ulivyopotea au itakuwaje?
Ahadi yangu mimi nitapendana nao kwenye game, nitakuwa nawapa kasi mpya kwa moja kwa moja. Hii siwezi tena kupiga breki kwa sababu kwa vile ambayo naona sasa hivi ulimwengu imekuja ya.